Zimeisha. Kwa hivyo hawa ni mamasenari wako hapa kiprivate. They are here as mercenaries. Mwanzo kuna Machinese ambao wanauza hapa basi bila shaka pale masilaha zenye zilipigwa marufuku. Sasa hawa masenari wametumwa kuja kuchukua hapa basi bila shaka pale. Unaona? Kwa sababu kuna kikosi cha kigaidi kuchomoka
Mko tayari? Yo yo yo.
upande wa China. Kuna kikosi cha kigaidi kuchomoka upande wa China kinakuja kuuza bidhaa zinajulikana kama vile nuclear triggers. Nuclear triggers bado ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Nuclear triggers ni bidhaa ambazo zinaweza lipua nuclear warhead yoyote ikiwa sehemu yoyote ile. Wa sanariza. Ruti kando basi bila shaka pale kuna vikosi viwili vya kimagaidi vinakuingilia. Yaani kuna kikosi kimoja cha kigaidi kinakuingilia chuma kwa upande wa China na kisha Vietnam kuna vita za wenyewe baina ya wenyewe kwa wenyewe ambazo zinaendelea. Sasa hichi ni kikosi ambacho hapa basi ni kikosi cha wana NVA, National Vietnamese Army. Mwanzo mtazamaji, hapa ni kwa mpaka wa China hapa basi, na kuna soja moja ako juu ya maji, Thomas Iron Griffith hapa basi bila shaka pale, yani Thomas Iron Griffith, yeye pia kwa zenyewe hizi Machinese wakakuingilia. Hichi ni kikosi cha kimagaidi kuchomoka upande wa China, kimebeba triggers. Iron Griffith akichomoka huku ni kitanzi cha sham. Wamekuja kugundua kulikuwa na wamemaliza wale masoja wa Kichinese na sasa wanawafuata. Hawa ni wana NVA, maanake National Vietnamese Army. Cheki maneno shasha, wanawafuata ba metega makombora kama huyo Prince. Hawa ni wanajeshi na this time wako hapa kama mercenaries kwenda ku Americans. Low shasha. Come on man, let's go. Akachomoka nyau nyau shasha. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, nataka kufahamisha kwamba na kweti vita baina ya Vietnam Low shasha.